Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Mwendelezo wa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Inspekta wa polisi Mahita Omari ameieleza Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi washtakiwa watatu akiwemo komando mstaafu wa JWTZ Adam Kasekwa hawakuteswa walipokamatwa na walipewa chakula aina ya ndizi na nyama choma. Pia Mahita ameelezea jinsi alivyowakamata washtakiwa hao baada ya kuelezwa kwamba kuna kikundi cha ugaidi chenye mpango wa kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya. Shahidi Mahita ambaye ni mtoto wa IGP mstaafu Omari Mahita amesema wakati wanawakamata watuhumiwa hao walikuwa wanakunywa supu katika banda maeneo ya Rau madukani Moshi mkoani Kilimanjaro. Mahita ameyaeleza hayo akiwa shahidi namba 2 katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi namba 16/2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wenzake watatu iliyopo mbele ya Jaji Mustafa Siani akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Pius Hila, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na John Malia, Nashon Nkungu na Dickson Matata. Mahita alianza kwa kusema alianza kazi Machi 2010, anaishi Morogoro na Aprili 2021 alikuwa anafanya kazi mkoa wa Arusha kama msaidizi wa mkuu wa upelelezi Arusha mjini, ambapo amefanya kwa takriban miaka 8. Akijibu maswali ya wakili Hila juu ya majukumu yake, Mahita amesema kuwa ni upelelezi wa makosa ya jinai, ukamataji wa watuhumiwa, kusimamia askari wa chini yake, kupokea maelekezo ya wakubwa wake na escort ya watuhumiwa, pamoja na kuzuia kupambana na uhalifu. Amesema kuwa anakumbuka Agosti 4, 2020 alikuwa kituoni cha polisi kati Arusha Central Police, ambapo majira ya saa 11 jioni alipigiwa simu na afande RCO Arusha ACP Ramadhan Kingai afike ofisini kwake. Amesema kuwa alipofika ofisini kwake alimwambia kuna kazi na kuna askari wataondoka nao, huku akipewa maelezo kwamba aandae askari wengine, na walipofika akamwambia waanze safari. Ameeleza kuwa walianza safari ya kuelekea njia ya Kilimanjaro, ambapo walifika na kusimama kituo cha Usariva wilaya ya Arumeru hadi kwenye ofisi ya ACP Jumanne. Amesema walishuka timu yote akiwemo afande Kingai, ambapo walipewa maelezo mafupi ya kazi wanayoenda kuifanya, ambapo waliambiwa kuna kikundi kinapanga kufanya matukio ya kigaidi maeneo mbalimbali ikiwemo Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam na Mwanza. Pia hicho kikundi kina mpango wa kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya, hivyo wakaambiwa wakawakamate kwa ajili ya kuzuia tukio kabla halijafanyika. Amesema ilipofika usiku walipata taarifa kuwa kikundi hicho kipo kati Kilimanjaro ama Moshi, ambapo walifunga safari hadi Moshi ikiwa ni saa 2 usiku na wakaanza kazi ya upelelezi wa kwenda kuwakamata watuhumiwa hao. Amesema kuwa kwa usiku huo walikosa mafanikio ya kuwakamata, ambapo siku inayofuata ilibidi waendelee na upelelezi.
Agosti 5, 2020.
Walipoamka walienda kusubiri taarifa kuhusu hicho kikundi, ambapo saa 6 mchana walipata taarifa wale wanaowatafuta wameonekana Rau madukani wilayani Moshi. Anasema hatua walizochukua, walianza kupata maelezo ya wanaowakamata jinsi walivyo, ambapo waliambiwa mmoja alivaa shati la kitenge, mwingine shati jekundu na mwingine jezi ya mpira rangi ya bluu, wapo watatu. Anasema kuwa walipofika eneo la tukio tukiwa na gari lenye tinted ili wasionekane, na wakafanya survey, waliambiwa wapo katika banda wanakunywa supu. Anasema kwamba ilishuka timu ya kwanza ilielekea kwa watuhumiwa ambao wakaonekana kama wameshashtukia, na washtakiwa wawili wakainuka na kuanza kuondoka, ambapo yeye Mahita akakutana nao na kuwasimamisha. Anasema kuwa alipowasimamisha aliwaambia lo sauti kali kwamba simameni, mpo chini ya ulinzi, kaeni chini. Walitii kukaa na akajitambulisha kwao, Ambaye yeye ni Inspekta Mahita anatokea Central Police Arusha, ambapo akawaambia yupo kikosi maalum, kisha akawaonya kwamba wanatuhumiwa kufanya makosa ya ugaidi. Anasema baada ya kuwakamata walianza kuwapekua, wakianza kwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Adam Kasekwa Adamo, na alikutwa na bastola ambapo magazine ilikuwa na risasi 3, simu na kete 58 za dawa za kulevya. Anasema baada ya upekuzi waliomba kuongezewa usafiri kwa ajili ya kubeba vilivyokamatwa na watuhumiwa, ambapo walienda nao hadi kituo cha polisi cha Kati Moshi. Baada ya kukamatwa, Afande Kingai akauliza washtakiwa kwamba mshtakiwa mwingine yuko wapi ambaye ni Moses. Watuhumiwa wakasema huyo Moses ana dada yake huko Arusha. Mara baada ya kutolewa kwa maelezo hayo, msafara wa askari hao wakiwemo watuhumiwa ukaanza kuelekea Arusha. Hata hivyo, baada ya kufika huko, mtu aliyetajwa kuwa ni dada wa Moses hakuwa yeye, hivyo walilazimika kurudi, na walipofika Boma Ng'ombe walipata chakula. Amesema kutokana na kumkosa Moses, Afande Kingai aliwaambia waende Dar es Salaam wakiwa na washtakiwa kwa sababu kuna kazi nyingi za kufanya ikiwemo upelelezi kuhusu watuhumiwa hao, ambapo walipofika Dar es Salaam waliwafikisha hadi kituo cha polisi cha Kati Dar es Salaam, ambapo baadaye wakawahamishia kituo cha polisi Mbweni kutokana na mazingira ya Central kutokuwa mazuri kutokana na mafunzo ya kikomando walionayo watuhumiwa. Pia alipoulizwa na wakili Hila kuhusu kuwatesa washtakiwa, alijibu kuwa hapana, bali waliwasimamia vizuri za kiutu. Akijibu maswali ya wakili wa utetezi Peter Kibatala kuhusu aina ya chakula walichowapa washtakiwa, alisema waliwapa ndizi, nyama choma na kinywaji cha Mo Energy na wote walikula akiwemo yeye mwenyewe. Kuhusu kwa nini washtakiwa walipelekwa kituo cha polisi Mbweni na sio wangeachwa Central Polisi, Mahita alisema mazingira ya Central na mafunzo walionayo watuhumiwa hao walihitaji kuwekwa eneo lenye usalama zaidi, ambapo Mbweni waliweza kuwatenganisha washtakiwa kila mtu na chumba chake ili wasiharibu upelelezi. Kesi imeahirishwa mpaka Septemba 20, 2021 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi.